Mzee huyo, mzee wa ngono. Ni sasa hivi naitwa mzee wa ngono.
Wakati nakwambia tumia mpira, ulijifanya wewe mimi kula ndizi na maganda sijazoea, sijui ni nini. Sasa unanilaumu nini mimi hapa?
Nilimaanisha kwamba uko safi, na ndio maana nikakwambia tutumie pasipo na kinga. Nikajua kwamba wewe uko vizuri, kumbe ulikuwa na maradhi yako, na ndio maana uling'ang'ania kwamba heti tutumie dhana, kumbe ushajijua una maradhi. Kwa nini usiniambie niende nikakutibie? Mi pesa nayo ningekutibia. Unajua pipi ukiila ndani ya ganda yake inakuwa sio nzuri, na ndio maana unagandua kwanza, alafu unaila unaona utamu wake. Kwa hiyo nilitaka hivyo, na Mungu alivyotuumba sisi atatuumba na kinga, tuje kuzaliana. Hivyo nafikiri kama watu wangetumia kinga, nani angemzaa mwenzake? Lakini umenikosea sana wewe msichana, umenikosea vya kutosha.
Pole. Nimefuata pesa ya matumizi hayo utayajua mwenyewe.
Mimi pesa sina, pesa yote nimefanya matibabu kujitibia katika mwili wangu, na maradhi ulionipa ndio yamemaliza pesa zangu. Leo unakuja unataka pesa, pesa naitoa wapi? Kwanza hata huruma hauna. Lazima unionee huruma kwamba mzee wa watu nimempa maradhi ambayo hajapata kupata maishani mwake. Leo unakuja unaomba pesa, hata kuniuliza hali zako zinaendaje. Wewe mwanamke wa aina gani? Msichana wa aina gani? Hata huruma hauna na mtu mwenzio, ha? Kwa hiyo wewe umepata maradhi, kazi yako kuwasambaza watu maradhi yake, unasambaza tu, una huruma. Hebu kuwa na huruma. Mwanamke ameumbwa na huruma katika maisha yake.
We mzee unijui eh? Au umenisahau tena? Usitake nikujazie umati wa watu hapa. Naomba pesa.
Yaani natoa pesa hii kwa machungu sana, kwa namna ulivyonifanyia katika maisha yangu, na sitokusahau.
Utajijua mwenyewe. Naomba pesa hii.
Shika hiyo.
Baadaye utakuja tena baby. Baadaye utakuja.
Yaani unipe ukimwi tena?